Wananchi wa jimbo la Mtoni visiwani Zanzibar wametakiwa kuwa makini wakati wa kufanya maamuzi ya kuwachagua viongozi ambao watakaowaletea maendeleo kwa muda wa miaka 5 ijayo. Akizindua kampeni za uchaguzi wa kumchagua mbunge, mwakilishi na diwani katika jimbo la Mtoni, mwenyekiti wa UVCCM Taifa Harry James amesema umefika wakati kwa vijana kuacha kutumika na kudanganywa pamoja na kuyumbishwa wakati wa kufanya maamuzi ya kuwachagua viongozi bora ambao watawaletea maendeleo na kuwaunganisha wananchi katika jimbo la Mtoni.
Ukimwambia mzee wa miaka 70 kama mwenyekiti wangu wa wilaya tatizo la mikopo, anasema ah, kwani mikopo ya nini bwana, fanya biashara nyingine. Lakini ukimwambia Abdulghafari changamoto ya kupata mkopo itamuuma, kwa sababu changamoto hiyo na yeye inamhusu. Asilimia kubwa ya vijana wa Mtoni wanataka kuwa na biashara zao, wanataka kuwa na nyumba zao, wanahitaji kukamilisha malengo yao, na changamoto zao ni changamoto ambazo zinafanana na vijana wenzao. Kwa hiyo tumeleta viongozi vijana ili wazitambue changamoto zenu, kwa sababu na wao wanaziishi changamoto hizo. Lakini kwenye uchaguzi wa mwaka huu tunaamini vijana wote, wananchi wote wa Mtoni na maeneo mengine watakwenda kumchagua Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Na zipo sababu ni kwa nini Magufuli achaguliwe.
Naye mgombea ubunge katika jimbo hilo Abdulghafar Idrisa amesema umefika wakati kwa vijana wa jimbo la Mtoni kuwa na ofisi ambayo itakayowaondoshea changamoto za kuwaletea mabadiliko ya kimaendeleo katika jimbo hilo la Mtoni.
Sasa baada ya uchaguzi, mimi nikiwa mbunge, Ba akiwa mwakilishi, wenzetu wawili wakiwa madiwani, pamoja na viongozi wetu Magufuli kwa rais wa Muungano na Dr. Mwinyi kwa rais wa Zanzibar. Sasa tunakwenda kuanzisha ofisi rasmi ya viongozi wa jimbo katika jimbo letu la Mtoni. Ofisi hii itafungua mianya, itafungua mipaka, itatupa fursa ya sisi wanachama, ya sisi wananchi, bila kujali vyama vyetu, kukutana na kubadilishana mawazo na sisi viongozi wenzetu. Natambua matatizo tuliyokuwa nayo, miongoni mwapo bado, pamoja na jitihada kubwa, tunazo changamoto za maji, hasa katika hii sheria yetu ya Kibweni upande wa juu.
Kwa upande wake mgombea uwakilishi jimboni hapo Hussein Ibrahim Ba amesema yupo tayari kuwatumikia wananchi wa jimboni hapo.
Nchi hii haitoweza kuendelea bila CCM. Uchungu wa mwana ujua nani? Na mimi nasema hivi jamani, hapa kwetu tuna changamoto nyingi ya jimbo letu la Mtoni. Ukiangalia barabara hii kwanza Kisasi mpaka kwa Hanza, barabara ilikuwa mbaya. Serikali ya CCM ndani ya miaka 8 ilikuwa inapigania njia ile, leo inajengwa kwa shilingi ya bilioni 8 barabara ile kwa uwezo wa lami. Nani kama CCM? Lakini jambo jingine niseme, katika jimbo letu la Mtoni hili kulikuwa na skuli hamna ya kisasa, imejengwa ndani ya miaka 8. Mimi nilikuwa ndani ya baraza la wawakilishi na mimi nilikuwa mdau wakubwa. Skuli imejengwa kujengwa kisasa ile. Lakini niseme ndani ya jimbo la Mtoni tuna usafiri wa kupeleka watoto wetu kwenda na kurudi mjini. Ndani ya miaka 8 tumefanya kazi hiyo, tumefanya hatujafanya. Tulikuwa na shida ya maji ndani ya jimbo la Mtoni, kila pahali pana shida ya maji, lakini leo ukiangalia tumeweka matenki karibu 45 ya lita 5,000 ndani ya jimbo la Mtoni. Tumefanya hatujafanya. Lakini ukiangalia wazee ndani ya jimbo la Mtoni tumewaangalia angalia. Kila mwaka tunafanya sherehe ya wazee, kuangalia wazee wetu wanafurahi. Lakini kila mwaka tunafanya mashindano ya Qur'ani kwa kuangalia watoto wetu wanahifadhi Qur'ani kwa hali ya juu. Tumefanya tujafanya. Lakini timu za mpira hakika tutaziangalia tena kwa mwaka huu mwingine, kuwapatia vifaa ndani ya jimbo la Mtoni, vifaa vyote kwa timu ya mpira, ili vijana mpira uwe kama ajira katika jimbo letu hili la Mtoni. Na tumetoa vipaji vingi kwa timu yetu ya hapa jimbo la Mtoni, lakini ajira nyingi tumetoa kupitia vijana kupitia mpira.